KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, welcome back. Update niko mbele zako na ni mwanzo mwa wiki ya mshike mshike viwanjani, na leo tunakwenda kufanya ufunguzi wa ligi ya KASACO TV round 4, na hapa ni uwanjani ambao ni uwanja mwekundu, uwanja ambao unapatikana huku Burundi, uwanja ambao leo tunakwenda kushuhudia bungi la dabi ya Karangamundu. Inaitwa dabi ya Karangamundu ambayo inajumuisha Miracle dhidi ya Hodari Miamba kutoka huko Burundi. Lakini niko hapa na kuletea update za mwenyeji wetu siku ya leo ambaye ni Kashindi Chile Sangani ambaye ndio mdhamini wa mashindano haya ya KASACO TV Road Cup. La nitakuja kuongea naye mawili matatu tuweze kujua nini ambacho kiko ndani mwake, tuweze kujua mipango yake iko vipi kwa faida yetu na wewe mtazamaji. Hii ni KASACO TV. Mimi ni Ishara Update, niko na wewe hapa namsubiri manager tuweze kupiga naye story kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kiko moyoni mwake kulingana na hichi ambacho anakifanya hapa kwetu kambini Nyarugusu. Lakini nakukumbusha ligi ya KASACO Media Cup ndio ligi bora kwa wakimbizi wote ambao wanapatikana Afrika, na huyu ndio bosi wa KASACO Media na kwenda kula naye story tuweze kujua mipango yake iko vipi. Jambo.
Jambo, habari gani?
Salamu.
Mzima kabisa.
Ndio, safari imekuwaje?
Safari ilikuwa sawa na tumeshukuru Mungu tumefika salama.
Ndio.
Ndio.
Kwa mara nyingine tena kuna kushuhudia kuna kufungua ligi ya KASACO TV round 4. Kwa mara ya kwanza kabisa tulikushuhudia kwa kuifunga ligi ya KASACO TV round 3 ambayo ilikuwa ni kule zone ya 14 Seve Stadium, lakini leo tena tunakushuhudia hapa. Unajihisi vipi?
Kiubinadamu najihisi amani sana kwa sababu ninapoona umati wa watu hivi nashukuru sana Mungu kwa kunipa upeo wa kuweza kukutanisha watu kama hivi, kwa sababu tunataka tufanane na maisha ya zamani sana.
Ndio. Ndio.
Zamani ulikuwa unaona familia, mtu anaweza kuwa baba mdogo, baba mkubwa, na wote wanaishi katika familia moja. Kipindi wanaandaa hata chakula, kila mtu anaita, ita baba yako, ita nani, ita nani. So hii sasa naweka kama vile ni mfano wa mambo ya awali. Kwa hiyo naendelea sana kushukuru Mungu.
Kumekuwa na watu wanazungumza kwamba tokea KASACO Media iweze kuchukua udhamini wa ligi za kambini, basi ligi ya kambi Nyarugusu imekuwa kati moja ya ligi bora kwa kambi zote za wakimbizi ambazo zinapatikana Afrika. Hii umewahi kuisikia?
Hiyo nimeshasikia na nimeshafuatwa sana kwenye inbox kwa kutumiwa emails kwamba kufuatana na hiki kinachopitikana hapa katika kambi ya wakimbizi hapa Tanzania, naombwa pia niweze kukumbuka kambi zingine kwa sababu wote ni wakimbizi na wanahitaji kitu kama hichi. Kwa hiyo nimeshatumiwa ma emails na niko kwenye mchakato wa kuangalia kambi gani ambayo naweza nikaianzisha.
Yes, tokea uanze kudhamini mashindano ya hapa kambi Nyarugusu ambayo inajulikana kama KASACO Media Cup, kuna mafanikio gani ambayo umeyafikia mpaka sasa?
Mafanikio makwanza ni kuhakikisha kwanza furaha ambayo niko naiona iko tofauti na before. Cha pili, naendelea kukutana na viongozi tofauti tofauti kwa kujaribu kuboresha hiki tunachokifanya. Vile vile mafanikio inategemea kwa sasa hivi kwa sababu napata connection nyingi nyingi kufuatana na viongozi wengine ambao wako ngazi za juu kwa ajili ya kuweza kuendeleza hiki. Kwa hiyo connection ni nyingi sana ambazo naendelea kuzipata kufuatana na hiki na naona njia zinaendelea kufunguka.
Kuachana na ombi la kutoka kwenye kambi zingine za wakimbizi wakihitaji kwamba wewe uende udhamini ligi za kwao, una mpango gani na KASACO kuweza kuchezesha ligi eneo ambalo ni tofauti kabisa na sehemu ambao wanapatikana wakimbizi?
Sawa, KASACO kama vile KASACO Media ambayo iko chini ya uangalizi wa KASACO Company Limited ambayo tayari Tanzania tunajulikana. KASACO Company Limited kwenye tawi lake la KASACO Media tumeamua pia kuweza kuchezesha ligi nyingine Kigoma mjini. Kigoma mjini ligi inaanza mwezi wa 5. Na hii sio kambi ya wakimbizi hapana, ni Kigoma mjini katika ile migini yote ambayo inazunguruka pale inapatikana pale Kigoma. Ligi inaanzishwa mwezi wa 5 na tutafanya kitu kikubwa. Then vile vile sio kwamba tunafanya ligi pale Kigoma tusahau hapa au tusahau kambi zingine, hapana. Tutakapopata maelewano na kambi zingine tutafanya. Tutakapopata vile vile muendelezo wa ligi hapa kambi Nyarugusu pia tutaendelea. Kwa hiyo uwezekano wa kusema kwamba ligi ipo Kigoma, ligi ipo hapa na ligi ipo sehemu nyingine, uwezekano hupo. Cha msingi ni ushirikiano wa shirikisho ili tuhakikisha kwamba tunaleta furaha ndani ya watu na kuweza kuendeleza vipaji vya wale ambao wanaojituma.
Ndio. Kwa maana hiyo ni rasmi kabisa ligi ya KASACO Cup pia itakwenda kushuhudiwa Kigoma ambayo itakuwa ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5 tunalianzisha hapo Kigoma.
Mwezi wa 4 mwisho, mwezi wa 4 katikati itaturuhusu tuanze kufanya matangazo kwa sababu kibali nimeshapata, nimeshalipia kila kitu na tutakuwa pale kwenye Lake Tanganyika Stadium pale Kigoma mjini. Kwa hiyo Kasaco ishaweka mkataba tayari 100% ku make sure kwamba mwezi wa 5 mwaka huu kila kitu kinatendeka pale Kigoma.
Yes, kwa mara ya kwanza pia tumeshuhudia teknolojia ambayo tunakwenda kushuhudia leo dhidi ya hii dabi ya Karangamundu, dabi ya Hodari dhidi ya Miracle. Tumekwenda kuona wireless headphones zinakwenda kutumika kwa waamuzi. Hii ni endelevu au inaishia hapa?
Hii itakuwa ni endelevu. Hii itakuwa ni endelevu kwa sababu ukiangalia sana mfumo wa Kasaco, Kasaco inakuja na mambo tofauti ambayo sisi tunaishuhudia kwenye TV. Sasa tunataka tuilete live ili watu washuhudie. That's why tume figure out, tukakaa na kamati chini kuona kwamba inawezekana ligi hii ambayo tutaianza hii ya round 4, kwa nini tusitumie wireless microphone? That's why imeruhusu tufanye hiyo order na Mungu ashukuriwe, order imefika na leo tariki 16 mwezi wa 3 2025, ligi yetu ya kwanza hii ambayo ni round 4 tunaanza na hizo wireless microphone. Pia katika ligi zote ambazo sisi tutaweza kuweza kuchezesha hizo ligi, tutahakikisha wireless microphone inakuwa kwenye uwanja. Vile vile nafikiria kwamba katika upangaji wa michezo kwa siku labda kukaweza kukatokea timu nne, timu mbili sehemu, timu mbili sehemu. Pia ndani ya wiki hii zingine wireless microphones zinakuja kwa sababu ya kusapoti viwanja vyote ili kujaribu kupunguza changamoto za marefari pamoja na makamisa na washika bendera. Ndio.
Kwa kuachana na hizo wireless, tutegemee kuona maendeleo gani mengine ya kiteknolojia kwenye nyanja za soka?
Tukipata kibali ambacho mimi nakiingililia kati kwa kukitafuta, basi tutaendelea kuangalia mfumo wanaotumia kwenye nchi zingine ambazo zishaendelea, tujaribu kukokota kidogo kidogo ili tuhakikishe kwamba hapa tunafata utaratibu na kuleta maboresho zaidi kuhakikisha ligi zetu zinapita na amani na usalama. Ndio. Hata VAR tuna mategemezi ya kuleta hapa.
Asante sana. Kweli.
Ndio.
Asante sana, karibu kwa mchezo. Haya, shukrani. Naam, huyu ni tajiri na ndio mkurugenzi wa Kasaco Media. Ana mengi ambayo ameyazungumza kwa siku ya leo, lakini pia ana mengi ambayo anakuja kuyaleta kwenye swala zima la michezo na kuboresha teknolojia, lakini pia yuko tayari kwenda kushuhudia mbunge ambalo linakwenda kufanyika hapa katika uwanja mwekundu zone ya 9, ambako tunakwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa ligi wa Kasaco Media round 4, ambayo ni mchezo wa kibabe, mchezo ambao ni wa dabi ya Karangamundu ambayo ni Miracle dhidi ya Hodari, ni Burundi yani huko. Nitakuwa na wewe kukuletea update zote. Mimi ni Ishara Media, nyuma ya kamera amekaa kijana sana Robert Bandawe. Bumba.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.